Ujumbe ni virutubisho vya imani. Nimetoka huko kwenye kutoa tafsiri nije kuleta maana ya virutubisho vya imani ni nini hasa. Tumesema chakula na maji. Sasa chakula na maji katika roho ni nini? Na hapo Mungu atusaidie kupata kuelewa. Neno la Mungu au neno la Kristo ndio chakula. Neno la Mungu ndio chakula chenye virutubisho vyote vya nguvu za kiroho, chenye virutubisho vya kujenga nafsi zetu na chenye virutubisho vyenye kukinga roho zetu na virusi vya dhambi ambavyo miaka kama 25 kama sio 30 imefika. Nilikuwa na usemi wakati nimeitwa kusaidia kampeni za ukimwi, nilikuwa na usemi nasema dawa ya kutibu ukimwi ni kutibu ugonjwa sugu unaitwa ukiro. Ukiro maana yake, Makuga nakumbuka wakati alikuwa ni nafikiri ndio mkuu wa kwanza wa kitengo cha ukimwi Wizara ya Afya wakati kimeanza, muasisi. Ukiro maana yake ni upungufu wa kinga rohoni. Upungufu wa kinga rohoni. Kama hujatibu ukiro, ukimwi hautibiki. Sasa virutubisho vya imani, cha kwanza ni neno la Mungu. Yesu Kristo katika Mathayo 4:4 au 4 mstari wa 3 mpaka wa 4 imeandikwa, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatafsiriwa kuwa ni chakula ambacho mtu akila ataishi. Tena sio ataishi kwa muda, ataishi milele. Chakula cha mwili ni cha muda, lakini chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu, mtu akila hicho chakula anaishi milele. Na kuna chakula kuanzia ngazi ya chini ya maziwa mpaka chakula kigumu. Tunapookoka tunaanza kama mtoto mdogo anaanza na maziwa, lakini maziwa ni chakula. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa unaona jinsi ambavyo neno la Mungu kama chakula linahusika katika kukua kiimani katika neema ya wokovu wa Yesu Kristo. Na neno la Kristo ndio linalozaa imani. Imani haiji hivi hivi, inatokana na neno la Kristo katika Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mpaka hapo, huo ni ushahidi kwamba Neno la Kristo ni chakula chenye virutubisho vya imani. Sasa neno la Mungu linawakilisha chakula. Ni nini kinachowakilisha maji? Kinachowakilisha maji ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama maji. Wale ambao wamejifunza katika mafunzo yaliyopita, Roho Mtakatifu ana nembo zake. Moja ya nembo za Roho Mtakatifu ni maji. Na maji ina maana ya uzima na utakaso. Kwa hiyo Yesu Kristo alimtafsiri Roho Mtakatifu kuwa ni sawa na maji katika Yohana 4:13 mpaka 14 na Yohana 7:37 mpaka 39. Hayo maandiko yote yanahusu Yesu akizungumza habari za Roho Mtakatifu kama maji yaliyo hai. Kwa yule mwanamke kisimani pale Yohana 4:13 14 anasema kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yaani ukinywa maji haya ya kawaida utaona kiu tena. Lakini yeye yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kwa hiyo tunapojazwa Roho Mtakatifu, maana yake tunakunywa maji ambayo ndani yake hayaishi, yanabadilika, yanakuwa chemchemi za maji. Yaani huko huko zinazaliwa chemchemi. Unakunywa maji alafu yanabadilika yanakuwa chemichemi za maji kutokea ndani, yakibubujikia uzima wa milele. Maana uzima wa milele unatoka ndani ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Maneno anayoyasema ya Roho Mtakatifu yana uzima wa milele ndani yake. Hivi ninapozungumza nimejaa Roho Mtakatifu na ninayoyasema yana uzima wa milele ndani yake. Ndio maana unanisikiliza, ndio maana unaandika. Ingekuwa porojo za Abunuwasi hapa, wengine ni watu ambao mna muda wenu, hamtaki kupoteza muda kwenye hadithi. Lakini hapa mnachotafuta ni chakula na maji ya uzima. Na kuhakikishia vyote viko hapa wakati huu na vinatolewa kwa ndoa na familia zote. Sasa baada ya kujua maana ya virutubisho vya imani kwamba ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu, nipende kujumuisha kwa kusema yafuatayo. Kwanza, kama vile chakula kinavyotakiwa ili kifanye kazi, kinatakiwa kuliwa, kutafunwa na kuingia mwilini, ndio kinafanya kazi. Vivyo hivyo na chakula cha kiroho ambacho ni neno la Kristo, ili lifanye kazi katika nafsi zetu, lazima litafsiriwe kwa usahihi, liingie moyoni na lifanyiwe kazi kwa vitendo. Kwa maana kwamba hatutakiwi kuwa wasikilizaji tu, bali kuwa watendaji wa neno. Unapolitenda neno, ndio virutubisho vya hilo neno vinafanya kazi ndani yako, sio unapolisikia tu kama ndivyo nisikiliza hivi sasa. Baada ya kunisikiliza sasa, kuna kuchukua hatua. Kuna sehemu tatu ambazo Yesu alizisema, ambazo wengi ukitaka kujua kwamba wana utapiamlo wa kiroho au wako na afya salama ni maeneo matatu. Eneo la kwanza ni maombi. Maombi. Kama una utapiamlo wa kiroho huwezi kuomba. Eneo la pili ni utoaji. Kama una utapiamlo wa kiroho huwezi kutoa. Na wala sio kwamba huwezi, hutaki, hujisikii. La tatu ni kuwashuhudia watu wengine habari njema za Yesu Kristo. Mambo hayo matatu Yesu aliyataja kama mambo pekee yanayoonyesha afya ya kiroho ya mwanafunzi wa Yesu kweli kweli.